Na tukirejea hapa katika kaunti ya Bungoma, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama amepongeza hatua ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kwa kutoa huduma ya kuwapiga msasa watu waliochelewa kuchukua vitambulisho kwa afisi ya manaibu kamishna na kuwatwika mzigo huo machifu na manaibu wao, akisema ufisadi umeondolewa kwani wengi wao walikuwa wanakosa huduma. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa.
Akiongea katika mkutano wa kila mwaka katika shule ya msingi ya Moyokwe wadi ya Bokoli, Wanyama alisema hatua hiyo ni bora, kwani machifu na manaibu wao ndio wanawaelewa watu waliopita umri wa kushika vitambulisho, huku akikashifu naibu kamishna wa eneo hilo kwa kutepetea kazini.
Appreciate the Minister for Internal Security and his PS that the challenge we have been having about giving IDs to overaged persons, it has always been curtailed by the DCC, who should be at the forefront to form the vetting committee. That has been a conduit of corruption, because for the DCC to come and do that, he has always been wanting and asking for some incentives. And yet, this is a government program that the CCC is paid a salary every month to make sure that every Kenyan should be given an ID, because it is a responsibility of any government.
Aidha, Wanyama alipongeza walimu wakuu wa shule ya msingi na ya upili ya Moyokwe kwa kutumia fedha shilingi milioni 3 alizotoa Rais Daktari William Ruto wakati alizuru eneo hilo vyema, na kutaka ushirikiano kuendelea ili kuboresha viwango vya elimu.
One thing I want to appreciate the principal and the board of management is that they have utilized the funds you gave them properly by adding on the school another almost 1 acre plus of land which the school needed so dearly.
Mkurugenzi wa elimu wa Webuye Magharibi James Ongulo Duma ametaka wazazi wa shule hiyo kuondoa siasa kwenye masuala ya elimu, huku mwalimu mkuu Samuel Masinde akisema shule hiyo bado ina changamoto ya walimu na kutaka isaidike.
Watu ya Moyokwe, wacha tuwe na moyo wa shukrani. Alafu namba 2, tutumie resources ambazo tuko nazo vizuri. Moja wao, because I also go to class, let us make our leaders happy.
Hata mtu very active. Punguzeni siasa Moyokwe, tujenge Moyokwe. Siasa iko hapa mingi sana. Siasa mbaya, siasa chafu. Eh? Ukileta siasa shuleni utalaaniwa hadi vizazi 7.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.